Kwa majina naitwa Aslam Longton, the Kitengela 3. Sisi ndio wale kuabductiwa kwetu na state ni sababu tunapigania bad corruption, bad leadership na kupigania haki zetu sisi vijana kama kawaida, kutaka pia sisi vijana tukuwe na opportunity, tupewe opportunity kwa hii government ili tuweze kuliberate na kutetea haki wote. So kwa hayo tulichukuliwa 32 days, mimi na ndugu yangu Jamil Longton pale Kitengela. 32 very so painful kwangu na familia yangu. At that 32 days sikuwa nimerealize pia Bob Njagi alikuwa ameabductiwa. That 32 days effort mingi sana kwa hii government ya Kasongo. Sikuamini wale wenye walikuja kuniabduct na kunitolea more guns. Nilikuwa tupwa kwa Subaru haraka na kupekwa pingu mikono za nyuma, nikafungwa macho, tukaweza kubadilishwa kwa magari kadhaa. Yoyote anafaa kuwekwa, sababu pale mahali mateso kwa ya unyama hali ya juu, number one. Number two, unaambiwa uvue nguo zako zote uwe uchi, ubaki bila nguo. Na nikisema people power tunasema higher power. People power, people power. Who are the people? Tumeachieve chenye ilitupeleka kwa street, tumeachieve. Youth wamepata jobs. Tuko na some watu wengi sana youths wamesoma kwa hii nchi, wako na ma certificates. Tuko na madada zetu wakienda kuomba kazi, wengine hata ni vitu hatuwezi ongea, ni vitu ya aibu, but we need change na we need opportunity for the youths. Ni hayo tu.
Bernard, poleni.